Mpendwa sana mtazamaji unanisikiza wakati huu, naitwa Mr. James Lubus, ni wakili wa kujitegemea, napatikana Sumbawanga. Namba yangu ya simu 0752858115. Nakaribisha sana katika mada hii ya leo inayohusiana na mambo ya wizi, lakini leo nitaeleza vizuri juu ya wizi wa simu tu, maana sheria ya wizi ni sheria ambayo tunasoma chini ya sheria inaitwa criminal law, na criminal law tunasoma miaka 3. Sasa kipindi cha miaka 3 siwezi kufundisha kwa dakika 4-5. Kwa hiyo nitakusummarize kifupi sana, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na matukio mengi yanayohusiana na mambo ya wizi wa simu, na watu wamejikuta kwenye wakati mgumu mno mpaka wanajuta kwa nini walinunua simu. Neno wizi. Neno wizi ipo kwa mujibu wa sheria. Wizi ni kitendo cha mtu kuchukua kitu ambacho kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Hiyo ndio inaitwa theft. Na hiyo ipo kwa mujibu wa sheria ya makosa ya jinai chini ambayo inaadhibiwa na sheria ya kanuni ya adhabu kama inavyoonekana katika kitabu hiki hapa. Nitaeleza kifupi maneno wizi ni kitendo cha kuchukua kitu bila ridhaa ya mtu mwingine. Kuchukua kitu bila ridhaa ya mtu mwingine. Na wizi upo aina mbalimbali. Kuna wizi wa mtandao na wizi wa halisi ambao unachukua kitu kutoka sehemu nyingine. Na wakati fulani mtu anaweza akasema, je, unaweza ukajibia kitu chako mwenyewe? Ni kweli unaweza ukaiba kitu chako mwenyewe. Ili wizi ufanyike, yafuatayo inatakiwa afanyike. Kwanza, inatakiwa uwe umedhamiria kama moja ya kitendo cha makosa ya jinai. Uwe umedhamiria na uwe na nia ovu. Uwe na nia ovu maana yake umeiba. Sasa hayo sitaki kueleza zaidi, nataka niendelee moja kwa moja kwenye kitendo cha wizi. Hivi karibuni kumekuwa na matukio mengi sana ambayo watu wamekuwa wakishtakiwa kwa kosa la wizi wa simu. Wizi wa simu unatoka katika hali mbalimbali. Kuna wizi wa simu, unanunua simu ya wizi. Simu imeibiwa huko, lakini mtu anakuja na kudanganya kwamba hii simu ni simu ambayo nimenunua mimi mwenyewe, nina shida, na unamwamini. Kwa hiyo unachukua pesa zako unampa. Matokeo yake, kwa mujibu wa utaratibu wa siku hizi, kuna kitu kinachoitwa cyber crime, makosa ya mtandaoni. Hiyo simu wanaitrace kupitia IMEI kama inavyoonekana hapa. Ukinunua simu upewe box. Hii box itakusaidia tu siku ambayo simu imeibiwa. Wakiingiza hizi namba, hata kama muuzaji tayari aliyekuuzia tayari amemuuzia mtu mwingine na wewe mtu mwingine amemuuzia mtu mwingine, wakiingiza hizi namba watasema hiyo namba, hiyo simu kwa muda huu inatumika kwenye namba fulani. Kwa hiyo kama ukikamata nayo simu, vivyo unaweza kuhusishwa na vitu vingine ambavyo vimeibiwa. Mtu anaweza anavyoenda kuripoti simu imeibiwa, asemi simu imeibiwa tu. Anasema nimeibiwa simu, nimeibiwa na laptop, nimeibiwa na pesa taslimu. Kwa hiyo siku akiwa na RB, hiyo simu ukikamatwa wewe uliyeuziwa, unatakiwa uwajibike ipasavyo. Unatakiwa urudishe simu, kompyuta na pesa. Kuna kitu kinachoitwa doctrine of recent possession kwa mujibu wa sheria. Hiyo inaeleza kwamba ni mfumo wa kwamba kitu kibiwa hata miaka 10 kimepita, kikamatwa leo inaonekana kama kimeibiwa muda huo huo. Kwa hiyo na hivi karibuni kumekuwa na kesi mbalimbali, kama hapa nina kesi moja hii hapa. Katika hii kesi hii hapa iko mahakamani inaendelea. Huyu ni mteja wangu, sitaki kumtaja jina kwa sababu ni siri. Sisi mawakili tumekaa kwenye mfumo wa siri, hutaki kutoa siri za mteja. Huyu alinunua simu ya wizi, na hiyo simu ilikuwa imetenda matendo mbalimbali yafuatayo. Hiyo simu ilikuwa imehusishwa na mambo ya mauaji na uporaji, na hivyo kesi iko mahakamani. Na huyu mtuhumiwa, kifupi ni kwamba aliyeiba mwizi kabisa, aliyeiba simu mwenyewe naye amekamatwa, huyu naye amekamatwa. Ina maana sheria itaeleza sasa mwenye haki ni nani. Kwa hiyo ina maana rai yangu mimi kuwaomba, unaponunua simu, cha kwanza mwambie muandikiane kwa wakili. Hii ni swala la kisheria, muandikiane kwa mwanasheria na mpeane risiti. Hiyo inakusaidia wewe mwenyewe binafsi, hata siku ambako simu umekamatwa wewe uliyenunua, mnunuaji wa nne, utasema mimi risiti yangu ni hii hapa. Labda mfano risiti ni hii hapa. Sema mimi risiti yangu ni hii hapa, nilipewa na tumeuziana. Na hapo sasa kwa mujibu wa sheria, ili wewe salama, anatakiwa yule aliyeiba akamatwe. Kama aliyeiba hajakamatwa, bado wewe uliyenunua utaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi. Japokuwa hivi karibuni kumekuwa na mambo ya rushwa na mambo mengine, unakuta mtu tayari umeenda polisi, wamekwambia mimi aliyeniuzia simu ni huyu hapa. Sasa bado wewe unaendelea kukamatwa na yule aliyeuziwa bado anakamatwa. Kikawaida kisheria anatakiwa aliyeuziwa, aliyeiba simu akisema kwamba mimi niliiba simu, natakiwa wewe uliyenunua uachiwe, lakini bado wataendelea kukushikilia na wakati fulani watahitaji mambo mengine ambayo sio ya kimaadili, lakini wanatakiwa kuachie.
Kwa mimi nakushauri ndugu mtazamaji unanisikia sasa hivi, unaponunua simu kanunue dukani. Kama huwezi kununua dukani, kanunue kwa mtu, lakini muandikiane, mpeane na risiti na muelezane kabisa kwamba ikitokea la kutokea basi unaweza ukakamatwa wewe. Na hiyo ukiandika kwenye maandishi. Sasa lipi lifanyike? Wewe ambaye umeuziwa simu ya wizi, huyu aliyekuuzia anatakiwa umshtaki polisi mahakamani kwa kosa la kudhalilisha, amekupotezea muda, amekudhalilisha, muonekano wewe ndio mwizi halisi. Na sehemu yenye mamlaka ni mahakama, mahakama ya mwanzo, swala nitakiwa lipelekwe mahakama ya mwanzo na kujadiliana. Au ukiona vipi, basi nenda kwa wakili amwandikie hati ya madai na nia ya kumshtaki ndani ya siku 7, na baada ya siku 7 atakuwa mpeleke mahakamani kwa ajili ya vyombo vifuatavyo. Hata napo wengi wanasema kwamba simu zinazokamatwa kwenye mtandao ni simu hizi za smart. Sio kweli. Hata hizi simu ndogo ukiiba, ukiuziwa, bado unaweza ukafuatiliwa wakasema hiyo simu ndogo, hata kama una IMEI. Kuna kitendo cha polisi cyber crime, watafuatilia hiyo simu iliibiwa wapi na imebadilishwa laini mara ngapi. Kwa hiyo usipende kununuliwa simu yote ile kwa mtu ambaye unajua unapenda vya mteremko. Ukifanya hivyo maana yake usiku utaambiwa siku ambayo simu imeibiwa, huyo mtu labda alibakwa, labda alikabwa, labda alizuiliwa, au kuna maiti ilipatikanika iliuawa. Kwa hiyo utashtakiwa kitu kidogo tu cha shilingi 150,000 kinakusababishia matatizo ambayo unajutia, inapoteza muda, unachukua simu yako, wanakudhalilisha, bado utahitaji mambo. Na shukrani yangu kwa mujibu wa sheria kuwaomba watazamaji mnaonisikia safari hii muda huu kwamba usipende kununua simu ya mitaani. Kama mkinunua basi mkaandikisheni kwa mwanasheria, na unayemuuzia ni kweli ni bayana. Kuna mtu wakati fulani anakuwa na shida, anataka kusafiri sehemu, ana shida, ni kweli simu ni ya kwake. Kwa mimi simu ni ya kwangu, japokuwa mimi wakili siwezi kuuza simu. Muende kwa wazazi wake, muandikishane kwa mwanasheria. Ukiona karatasi maandiko uko salama zaidi. Kwa nakuomba sana usipende kununua simu ambazo hujui aliyeuza ni nani, kwa sababu anayeuza hawezi kuambia mimi simu nimeiba. Hawezi kuambia hata siku moja, atakwambia hii simu ina shida na hii na hii na hii. Kwa hiyo watu wanavyoiba simu, wanavyokuuzia hakwambii kama aliiba, lakini jua kabisa kwamba hiyo simu sio 80% zinakuwa simu za wizi. Nashukuru sana kwa kunitazama. Napatikana ofisi ya CCM mkoa, jengo la Zimbabwe. Naitwa Mr. James Rubus, namba yangu ya simu 0752 85 81 15. Asante sana.